E bwana, mambo vipi? Mwanafamilia wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe ikiwa mimi hapa ni PinkLion, Pink Simba, unaweza kuniita majina yote hayo hapo, utakuwa haujakosea kabisa. So bwana, ili uwe wa kwanza kupata update zetu, usisahau tu kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu ambapo tutaweza kukuwekea hapa hapa. E bwana, tunaweza kusema Mtwara kuchele, lakini pia tunaweza kusema kwamba mambo ni mengi sana ambayo siku zote amekuwa akizungumziwa sana kutokana na vile ambavyo ushindani upo katika game ya Bongo Flava, lakini pia katika game ya East Africa. Hakuna mtu ambaye hamjui Diamond Platnumz Simba, mnyama mkali sana, kwa sababu the way ambavyo kabla hujazungumzia chochote ambacho kinahusiana na WCB lazima umtaje Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz tunaweza kusema kwamba ndio nguzo ile pale ya WCB, na ukimwona mtu yoyote ambaye ameweza kushine kwa upande wa WCB basi ujue ni Diamond Platnumz Simba. Diamond Platnumz Simba ni moja kati ya watu ambao wameweza kutokea katika maisha magumu sana, ambayo si mimi nakuambia kwamba aziyeshuhuda, lakini kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz mwenyewe aliweza kutuambia the way ambavyo aliweza kuishi na mpaka pale ambapo yeye akaweza kufikia, lakini kufanya kazi kwa bidii sana always ndo kauli yake kubwa sana. Lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiamini kabisa hakuna kitu chochote bila Mwenyezi Mungu. Lakini bwana, kitu ambacho kipo sasa kinabaki kwa mashabiki. Mashabiki wamekuwa wakimwataki sana Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo Diamond amekuwa akionekana, wamekuwa wakimkoti kutokana na maneno yake. Kama unakumbuka wakati wa interview ambayo iliweza kutokea pindi tu ambapo ilikuwa ikienda kufanyika Wasafi Media, ilikuwa Wasafi Media Festival ile pale, yes, ambayo ilifanyika pale Dar es Salaam. So before aliweza kufanya interview pale Block, no, Block Night na The Switch, ambapo kipindi kile pale kilikuwa kikisimamiwa na Lil Ommy, na kuweza kusema yeye ni mmoja kati ya watu ambao one day wataweza kuja kufa, na lazima wajue tu kwamba watu inabidi waweze kufanya kazi sana tena sana bila ya kumtegemea Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao nao pia ni binadamu, na hivyo wasimchukulia azie kama yeye ni Mungu na asingeweza kufa na namna gani vipi. So kitu hicho hapo kiliweza kuwashtua watu wengi sana na vikaongelewa vitu vingi sana, na bado watu wengi wakaendelea kuchokonoa sana kwamba Freemason ndio watu ambao waliweza kumtuma Diamond Platnumz aweze kusema maneno hayo hapo. Lakini pia watu wengi wakaamini kabisa maybe Diamond Platnumz Freemason wameshatoa alert ya kutaka kwenda kuchukua roho yake. So kitu hiko hapo kiliweza kuleta sintofahamu nyingi sana na vitu vingi vikaweza kuongelewa. Lakini pia watu wengi wakaamini kabisa kwamba kutokana na swala lile pale ambalo liliweza kutokea, na ndio maana Diamond Platnumz kwa sasa hivi amekuwa akiwa karibu sana na Zuchu, lakini pia na Rayvanny, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba hata kama Diamond Platnumz asipokuwepo leo, basi Zuchu na Rayvanny ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminiwa sana kwa upande ule pale wa WCB. Moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminiwa sana WCB ni Harmonize. Harmonize alikuwa akipendwa sana na Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa ni msanii wa kwanza kusainiwa pale WCB, lakini pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoka na Diamond Platnumz far away, mbali sana. So kitu hicho hapo basi kikawa kinambeba sana, na kila mtu alikuwa akiona the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimpa sana priority kubwa sana Harmonize. Lakini at the end of the day tuliona kitu ambacho kiliweza kutokea kwa Diamond Platnumz na Harmonize. Harmonize aliweza kuondoka na aliweza kuseparate.
na akawa hayupo tena katika maisha ya Diamond Platnumz. So unaweza kuona a lot of things ambazo ziliweza kutokea kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumlea Harmonize, na mpaka sasa hivi kitu ambacho kinaonekana kuna bifu kubwa sana kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Lakini bado hapo hapo stori hii inakuja katika nyimbo ambayo Diamond Platnumz aliweza kushirikishwa na Lava Lava, na pale Diamond Platnumz aliweza kusema Anko Nchumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti, cha ajabu kanizidi ubonge, ila kwenye muziki bado sana. Nyimbo ndio ambayo ilikuwa inaitwa hivyo, lakini pia akaweza kupita hivyo. Bado kunaonekana kama vile Diamond Platnumz hana chochote katika swala la ushirikina, na inaonekana Diamond Platnumz yeye ni anadili tu na anakuwa creativity katika vitu vyake ambavyo amekuwa akivifanya, lakini kutokana na vile ambavyo wabongo wapo na kutokana na vile ambavyo wabongo wamekuwa akiamini kabisa mtu yoyote ambaye angeweza kufanikiwa basi ni lazima angetumia nguvu za kishirikina, basi hapo ndipo ambapo unaweza kuona maybe wameweza kuchukulia katika engo hiyo hapo. So Diamond Platnumz bado anaonekana hayupo katika swala la Freemason, lakini watu bado wanaendelea kumuona kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wapo katika swala la Freemason. Bado tunaendelea na sakata hilo hilo. Moja kati ya vitu ambavyo pia Rayvanny aliweza kuongea katika nyimbo yake Kaa Kimya, aliweza kusema ikiwa wewe ni ndugu yangu ukataka kunitoa kafara, wewe kaka wa Mtwara. So bado tunaona viashiria vingi vinaenda kwa Harmonize, na watu wengi mpaka sasa hivi wanakuja kuamini maybe Diamond Platnumz amekuwa akifundishwa mambo ya kishirikina na Harmonize, kwa sababu Harmonize ni kama vile amekuwa akitajwa sana katika swala la kishirikina. So unaweza kuona siku ambayo kweli kama kinachozungumzwa ni kweli, basi majonzi yangeweza kutawala sana WCB, na watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz, na watu wengi wamekuwa hawataki kabisa the way watu ambavyo wamekuwa wakipredict vitu hivyo hapo basi visiweze kuhappen. Diamond Platnumz amezidi kukua engo katika engo kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya vitu ambavyo viko bora sana, na ndio maana Diamond Platnumz always amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakithaminiwa, lakini pia amekuwa akipendwa sana kutokana na vile ambavyo yeye angeamua kukaa katika project na angeamua kutulia, basi kila kitu kwa upande wake kingeweza kwenda sawa kabisa. Diamond Platnumz tumeona ameweza kunyakua tuzo tofauti tofauti Afrika, lakini pia mpaka abroad amekuwa nominees katika tuzo kubwa sana ambazo pia baadhi zake ameweza kuzichukua. So Diamond Platnumz as a mirror ni kama kioo kwa jamii ya Tanzania, lakini pia ni kama kioo kwa Afrika nzima, kutokana mpaka sasa hivi ni mmoja kati ya wasanii pekee ambaye wa East Africa ambaye ameweza kuongoza kwa subscribe. Hakuna cha Davido, hakuna cha Wizkid, bali amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, na amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao ni wa top 10 Afrika nzima kwa kuwa na subscriber wengi sana. So unaweza kuona kitu hiko hapo bado kinazidi kuacha maswali mengi sana kwa Diamond Platnumz, na ndio maana Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao lazima wangeongelewa tu kinamna gani vipi, kwa sababu the way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuhandle soko lake la music, lazima kungetokea tu watu wasingetaka kuamini kile ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz kiwe sawa, kwa sababu the way watu ambavyo wamekuwa wakiamini kwamba kutoboa ni lazima utumie nguvu fulani hivi za kishirikina ama ufanye vitu ambavyo havipo sahihi, lakini kwa Diamond Platnumz inaonekana kabisa kazi kwake ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba. E bwana, wanazengo hawaishiwi maneno, lakini mi nakwambia hebu tumuige Diamond Platnumz katika ufanyaji wake wa kazi. Kuhusu mambo ya Freemason hayo tumwachie mwenyewe, lakini je, tukiangalia kazi hapigi? Hilo ndo swali ambalo unaweza kujiuliza na unaweza kuona kabisa Msingi mkubwa ili uweze kufanikiwa basi ni lazima ufanye kazi. Tunabaki hapo hapo na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho lazima cha kuzingatia. E bwana, mimi niweze kusign out na niweze kukuachia hapo. Unaweza kutafakari mwenyewe kutokana na maneno yangu ambayo nimeweza kukuambia, lakini pia usiwe mmoja kati ya watu ambao watakosa kabisa kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Asante sana. E bwana, mimi ni PinkLion.